Tukiangazia mzozo kule Mashariki ya Kati, leo hii kundi la Houthi la Yemen limeshambulia meli za Marekani katika Bahari Nyekundu, kwa mujibu wa taarifa ya kamandi kuu ya Marekani CENTCOM. Meli hiyo ya Marekani ilifanikiwa kuzuia kombora moja la kushambulia meli la ASBM ambalo lilirushwa kutoka kwa Wahouthi wanaoungwa mkono na Iran, maeneo yanayodhibitiwa na magaidi huko Yemen kwenye ghuba ya Aden, kwa mujibu wa jeshi la Marekani lilisema katika taarifa yake siku ya Alhamis. ASBM ilikuwa ikilenga meli ya MV Yorktown, meli yenye bendera ya Marekani inayomilikiwa na kuendeshwa na wafanyakazi 18 wa Marekani pamoja na wafanyakazi wanne wa Ugiriki, ilisema taarifa hiyo. Hakukuwa na majeraha au uharibifu ulioripotiwa katika meli hiyo ya Marekani pamoja na muungano wa meli za kibiashara, iliongeza taarifa hiyo. Waasi wa Houthi wa Yemen wanaoungwa mkono na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran wamekuwa wakilenga meli za kibiashara katika eneo la Bahari Nyekundu tangu Novemba mwaka jana, ambapo kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alitoa wito kwa Waislamu mapema mwezi huo kuifunga Israel ili kukabiliana na uvamizi wake huko Gaza. Kamandi kuu ya Marekani CENTCOM pia iliripoti kurushwa kwa ndege zisizo na rubani kutoka Yemen ama zikilenga meli za majini au meli za kibiashara katika eneo hilo. Hapo awali Wahouthi walisema walilenga meli ya Maersk Yorktown na meli za kivita za Kimarekani katika ghuba ya Aden na vile vile kulenga meli ya Israel ya MSC Veracruz katika bahari ya Hindi, kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la kundi hilo linalofungamana na Iran Yahya Sarea alisema katika hotuba yake ya televisheni siku ya Jumatano. Marekani na Uingereza zimekuwa zikifanya mashambulizi kadhaa ya anga dhidi ya waasi wa Houthi kulipiza kisasi kwa mashambulizi yao ya makombora na ndege zisizo na rubani kulenga meli za wafanyabiashara. Wakati hayo yanajiri, ndege za kijeshi na ndege za kivita za Israel zilishambulia takriban shabaha 40 kusini mwa Lebanon siku ya Jumatano, huku mapigano makali yakiendelea kuongezeka, huku Hezbollah ikirusha makumi ya roketi katika kijiji cha mpakani cha Israel. Mgogoro wa kwanza mkubwa kati ya Hezbollah ambayo inaungwa mkono na Iran kati yake na Israel tangu mwaka 2006 ulizuka tu baada ya vita kuzuka Gaza Oktoba mwaka jana na kuzua wasiwasi juu ya hatari ya mzozo mpana na mbaya zaidi kati ya maadui wenye silaha kali. Jeshi la Israel limesema mashambulizi hayo kuzunguka Aita al-Shaabi takriban kilomita 3 au maili 1.6 ndani ya mpaka wa Lebanon yameathiri miundombinu ikiwa ni pamoja na hifadhi na silaha katika eneo ambalo ilisema lilitumiwa sana na vikosi vya Hezbollah. Kuna uvamizi unaoendelea wa vikosi vya IDF katika maeneo yote ya kusini mwa Lebanon na katika maeneo mengine ya Lebanon. Matokeo ya operesheni hii ni ya kuvutia sana, alisema waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant katika taarifa yake kufuatia mkutano wa operesheni katika kamandi ya kaskazini ya jeshi hilo. Alisema nusu ya makamanda wa Hezbollah kusini mwa Lebanon wameuawa na wanajeshi wa Israel. Naye afisa wa Hezbollah alipuuzilia mbali madai hayo kuwa hayana thamani kabisa na yalilenga tu kuongeza ari ya Israel. Alisema kundi hilo limekuwa likichapisha mara kwa mara picha na maelezo ya wapiganaji waliouawa katika mapigano hayo. Siku ya Jumatano, vuguvugu hilo lilifanya mazishi ya kamanda mkuu Hossein Azkul aliuawa mapema wiki hii na Israel. Akizungumza katika mazishi hayo, mwanasiasa mkuu wa Hezbollah Hassan Fadlallah alionyesha kuwa Azkul alikuwa na mchango katika kuendeleza uwezo wa ndege zisizo na rubani pamoja na makombora ya Hezbollah na kupelekea vita na Israel katika awamu mpya. Mashambulizi ya Israel yamesababisha vifo vya wapiganaji 250 wa Hezbollah nchini Lebanon tangu Oktoba 7 mwaka jana, pamoja na 30 waliouawa katika mashambulizi ya Israel katika nchi jirani ya Syria. Kwa ujumla, hii inazidi hasara ya Hezbollah katika vita yake kati yake na Israel hapo mnamo mwaka 2006. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia.